Serikali yetu inaipa kipaumbele mpango wetu huu kwa sababu mpango huu umelenga kuweza kuwawezesha wananchi wale wenye kuishi maisha ya hali ya chini, tunasema wale maskini, ili tuweze kuwainua waweze kuinuka katika kiwango cha umaskini ule wa chini kabisa hata kwenda hatua moja juu. Kwa hiyo ni jukumu la msingi la mpango huu na natumaini wote tunalitambua hilo na tunafanya shughuli zetu katika kuhakikisha tunafikia lengo hilo. Kwa hiyo chochote tunachokifanya lazima tuwe na uelewa kwamba lengo letu halisi ni kuleta maendeleo katika nchi yetu, kuleta maendeleo katika jamii zetu, na sisi wote hapa ni viongozi, wote sisi tunawatumikia hawa wananchi. Kwa hiyo lazima tunapofanya hizi shughuli tuhakikishe kwamba kuna mtu kule chini ambaye anatudai kwamba tufanye vyema ili malengo yafikie, ili na yeye aweze kuwa amepiga hatua katika shughuli za maendeleo. Pia kwa halmashauri ya Songea pamoja na viongozi wawakilishi kwa maana ya kwamba baraza la madiwani kiongozwa na meya ambaye amewakilishwa na naibu mstahiki meya, kwa kuwa pia na nyinyi mmeweza kusimamia hizi shughuli zikaweza kufanikiwa. Tunatambua kwamba mwaka jana Songea mlikuwa mna miradi ipatayo 84 yenye thamani ya kama shilingi bilioni 1 na milioni 100 na mliweza kuitekeleza hiyo kwa ufanisi. Tunatambua changamoto za mvua ambazo ziliweza kuchukua baadhi ya vivuko, lakini kwa asilimia kubwa mliweza kutekeleza. Kwa hiyo tunategemea hata pia kwa mwaka huu unaokuja mtafanya vyema zaidi, ikizingatiwa pia tuna kikao hichi ambacho tutawekana sawa ili shughuli zetu ziende kwenda vyema bila ya kuwa na changamoto zozote, tukiwa na uelewa wa pamoja. Nipende tu kusisitiza kwamba shughuli za mpango ni sehemu ya shughuli za halmashauri. Tunasema kizungu kwamba shughuli hizi haziendi parallel na shughuli za halmashauri, bali zimekuwa mainstream, yani kwa maana ni sehemu ya shughuli za mpango za halmashauri. Kwa hiyo hata usimamizi wake, ufuatiliaji wake unaenda sambamba na shughuli zingine za halmashauri. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kutembelea miradi mingine ya maendeleo, tusisahau kujumuisha pia na ile miradi ya TASAF. Tuitembelee, tuisimamie, tuhakikishe kwamba inatekelezwa katika minajili ile ya kuweza kufikia malengo ya uwepo wake.
Tumeambiwa hapa, tumekuja kujengewa uelewa. Kwa hiyo bila kuhoji utakuwa bado hujajielewa. Niwaombe sana wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, tuhoji ili kutoka hapa letu liwe moja. Mimi naamini mkurugenzi wa TASAF kutuletea haya mafunzo kutujengea uelewa. Baada ya hapo, hata kama haya yakitoka, tuwe letu moja, kujenga halmashauri yetu.
Pamoja na madiwani, tunaamini baada ya mafunzo haya tutakuwa umetujibia hoja nyingi sana, kwa sababu najua waheshimiwa diwani na wakuu wa idara wana kiu ya kujua utaratibu mzima wa uendeshaji wa miradi ya TASAF, hasa katika mfumo huu wa miradi ambayo inaita miradi ambayo inatoa ajira kwa walengwa.
Kabisa ni kuwajengea uelewa kuhusu utaratibu, kwanza kuufahamu mpango. Ninaamini inawezekana mnaufahamu, lakini kuna sehemu nyingine ya shughuli za mpango hamzifahamu. Kwa hiyo tuliona ni vema tuandae hii session tukimaanisha kwamba kwa kuwasilisha hizi mada itawasaidia kufahamu vizuri mpango wa kunusuru kaya za walengwa kipindi cha pili. Lakini pia lengo la kufanya haya hichi kikao kazi ni kuwawezesha kuelewa taratibu za utekelezaji wa miradi ya ajira za muda, lakini na kuendeleza miundombinu.